Each and every one of you a happy Mashujaa Day to celebrate the cultural diversity of Kenya and to strengthen our nationhood. I made the decision to hold our national celebrations in the counties on a rotational basis.
Kila mwaka mwezi Oktoba tarehe 20, taifa letu la Kenya huidhinisha siku hiyo kama siku ya mashujaa, ikiwa siku ya kumbukumbu kwa waliopigania uhuru wa taifa. Lakini je, ilikuwaje ndipo taifa likaanza kusherehekea siku hiyo?
Ni katiba ya Afrika yetu hii ya Kenya, ni katiba ya kuendesha kazi yetu ya serikali ikiwa na madaraka.
Mwezi Juni tarehe 1 mwaka wa 1963, Mzee Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu wa kwanza humu nchini. Usiku huo wa mwezi Disemba, Wakenya walikongamana katika uwanja wa Uhuru, kwani nchi mpya ilizaliwa kupitia nguvu za viongozi waliopigania taifa hili. Na ilipofika mwezi Disemba mwaka wa 1964, Kenya ikawa jamhuri, huku Mzee Jomo Kenyatta akiwa waziri wa kwanza nchini. Uhuru huu ulipatikana baada ya viongozi kutoka jamii mbalimbali kusimama na kupinga uongozi wa mzungu. Kila jambo jema lazima ugharamikie ndipo uanze kufurahia matunda yake. Mzee Jomo Kenyatta mnamo mwezi Oktoba mwaka wa 1952 pamoja na wengine watano akiwemo Achieng' Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kungu Karumba na Paul Ngei walishikwa na kuwekwa vizuizini kwani walisimama na kupinga uongozi wa ukoloni. Kuzuiliwa kwa sita hao ilibidi Wakenya kuandaa hafla ambapo wakati huo ilifahamika kama sikukuu ya umma, ambapo pia iliweza kuongozwa na wanaharakati mnamo mwaka wa 1958, na ilipofika mwaka wa 1959 ikazidi kupata uungwaji mkono, kwani viongozi walikuwa na msimamo mmoja wa kuweza kupinga ukoloni. Baada ya Kenya kujipatia uongozi mnamo mwaka wa 1963, siku hiyo ikawekwa kwenye gazeti ya kumbukumbu la serikali, huku siku hiyo ikiitwa Kenyatta Day. Mwezi Agosti mwaka wa 2010, wakati Kenya ilijipatia katiba mpya chini ya Rais Mwai Kibaki na Bwana Raila Odinga kama waziri mkuu, jina la Kenyatta Day lilibadilishwa na kuitwa Mashujaa Day.
Fellow Kenyans, 2 months ago, we promulgated our new constitution. This constitution creates the framework for an enabling environment for transforming our nation. We have created institutions of governance that have the necessary checks and balances to ensure that there is no abuse of power and human rights.
Tunapojumuika kusherehekea siku hii ya mashujaa na pia kuzidi kukumbuka waliojitolea na kuhakikisha kuwa kama taifa tunapata uhuru, basi pamoja tuzidi kuungana kwa kuleta amani, kusaidiana ili kushinda changamoto za kimaisha na pia kuelimishana. Kwani unapobadilisha maisha ama mtazamo wa mtu, basi wewe ni shujaa. Kama Reuben FM tunasema wewe ni shujaa wetu kwa kuzidi kutushabikia. Kweli pamoja tunaweza. Mimi naitwa Abraham Omoding.